Hii ni Mtoro TV.
الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo ni siku ya kila anayejua kusema kushindwa kusema kutokana na ukubwa na uzito wa msiba wa shekhe wetu Sheikh Ismail Muhammad ghafarallahu lahu wa rahimah. Sheikh Ismail Muhammad, kwa uchache wa maneno, ana mchango mkubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, katika nchi yetu ya Tanzania. Ana mchango mkubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuhesabu kimoja kimoja katika mambo aliyoyafanya katika dini. Ni mengi mno, na hayo yote atayakuta katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Lakini kubwa, Sheikh Ismail ilikuwa ni alama pia ya Uislamu katika nchi. Yaani akipita Sheikh Ismail Muhammad nje au barabarani au mtaani, watu wanajua Uislamu ule unapita, Uislamu ule unapita. Watu wa namna hii ni wachache sana, wala kuvaa kanzu na makoti si sababu ya kuonekana kwamba ni Uislamu. Yeye ilikuwa ni alama ya Uislamu hasa kwamba Uislamu ule unapita. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumefelewa, tuna msiba ambao inatakiwa kweli tuwe na subira, inatakiwa kweli tusubiri, kwa sababu tulikuwa tukishirikiana naye, tukishauriana naye, akitushauri sana katika mambo mbalimbali ya kheri ya Uislamu, akifundisha. Nakumbuka mwenyewe nilimwomba aende akafundishe kule katika madrasa yetu Salafia, alikwenda akafundisha bilbalash, hakutaka kitu chochote, alikwenda akafundisha tu na kwa juhudi kubwa, na akajipinda kweli kweli katika kazi hiyo. Ilikuwa ni kubwa sana, na akiutaka Uislamu siku zote uende mbele, akitoa fikra za juu sana kuhusiana na masuala ya maendeleo katika Uislamu. Na mimi ni mmoja katika washauri wangu wa karibu, mtu wa tariqa, mtu wetu, tunaweza tukasikilizana vizuri na ana maneno mazuri, kwa sababu si kila ushauri unaweza ukaufuata, lakini alikuwa na ushauri mzuri sana, huwezi kuacha kuufuata ushauri wake. Hii ni katika jumla ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shekhe wetu Sheikh Ismail. Na mwanachuoni kama huyu ndio maneno ya Sayyidina Umar yanayosema, idha mata alimun dakhalat thulma fil Islam, afapo mwanachuoni kunaingia kea, kunaingia ufa katika Uislamu. La yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard, kea ile au ufa ule hauzibwi na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Kila itakavyokuwa tumempata badali, itakuwa ni badali kwa sababu hayupo na badali ipo, lakini hatuwezi kupata staili aliyokuwa nayo Sheikh Ismail Muhammad. Hatuwezi kupata ushauri aliyokuwa nao Sheikh Ismail Muhammad. Hatuwezi kupata huruma aliyokuwa nayo Sheikh Ismail Muhammad, akiwapenda wenyeji, akiwapenda wageni. Tashuhudia hapa tuna watu wageni, lakini ameweza kuishi nao vizuri na kuwaelekeza vizuri. Kwa kweli huu ni msiba mkubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie na amrehemu na ajalie kaburi lake katika jumla ya bustani katika mabustani ya peponi. Mimi na kwa niaba ya baraza na Waislamu nimepokea msiba huu kwa uchungu mkubwa na kwa uzito mkubwa, lakini hatuna budi kurejea kwenye yale yale mafunzo yetu yaliyosomwa sana hapa ya kusema inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Na ili tuweze kupata thawabu za kusubiri juu ya mwongozo wa Mtume, as-sabru inda sadamati alula. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subira sisi sote. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.